Kimeweza kupatikana ulinzi nao uko vizuri kabisa, ukiwa umeimarika vizuri kabisa katika kuweza kuhakikisha ile amani ya toka siku ya kwanza ambapo kampeni zilikuwa zinapigika na uchaguzi kufanyika, basi ule ule bado unaendelea. Ninaye hapa msimamizi mkuu atatuambia, ye hajalala kabisa, ukimwangalia hata sura yake inaonekana, lakini yuko kwenye bashasha kubwa kutokana na uwezo wake mkubwa wa kazi ambao anaendelea kufanya. Mkuu, habari za asubuhi.
Salama salama, habari za kuamka?
Salama kabisa.
Ndio, ndio.
Hebu tupe kwa muktasari kidogo nini, maanake watu wana shauku kubwa kuweza kuanza kusikia matokeo.
Kwa upande wa udiwani sasa wamemaliza, kwa sababu tume ina levo zake za kutangaza, na kwenye udiwani ni kwamba Chama cha Mapinduzi kimechukua kata zote 18 kwenye halmashauri ya jiji la Mwanza. Maana yake ni kwamba sasa wanaotengeneza halmashauri kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Nyamagana ni Chama cha Mapinduzi. Na sasa bado tulikuwa tunaendelea kupokea sasa taarifa za matokeo kutoka kwenye ngazi ya vituo na kata. Kwa hiyo haya masanduku yaliyoko mbele ni ambayo yameingia asubuhi na mpaka sasa bado kata moja, kata ya Igoma ilikuwa ina vituo 85 ndio watu tunasubiri, wameshatangaza lakini ndio wako njiani wanakuja kutokea Igoma kufika hapa. Lakini kwamba mpaka sasa hivi ndani kule ukumbini shughuli ya kuanza kuhesabu tumeshaanza, na sasa hivi tumesha hesabu kata 6, bado kata 12. Kwa hiyo kama mambo hayataharibika ni kwamba mpaka kufikia saa 10 jioni tutakuwa tumeshajua sasa nani ni nani. Kwa levo yangu mimi mbunge wa Nyamagana atakuwa nani. Kwenye saa 10 hivi nadhani jogoo atakuwa amewika.
Kwa hiyo jogoo atakuwa amewika kwa mheshimiwa mbunge na za rais zinaenda kutangaziwa kule kama tulivyokuwa
Tume ya uchaguzi.
Kwa hiyo wananchi wasubirie kuanzia saa 10.
Kuanzia saa 10 Mbunge wa Nyamagana tutamfahamu.
tutamjua mbunge wa Nyamagana.
Sasa bado tunajumlisha tuangalie nani kapata nini.
Mkurugenzi, nikuachie katika jukumu hilo uendelee, tutakubana tena baadaye katika kuweza kuyajua mengi zaidi.
Asante sana, asante.
Haya, Mavindi pamoja na Mafuru, nadhani mmesikia kata 18 katika eneo hili la Nyamagana tayari Chama cha Mapinduzi upande wa madiwani wameweza kuchukua na kuweza kuibuka kidedea katika upande wa madiwani. Kata 18 zote wameibuka wao kuweza kuzichukua na kuweza kuwa washindi sasa na kuunda halmashauri. Kinachosubiriwa hapa ni kuweza kumjua mbunge ambaye sasa atakuwa amekamata jahazi hili katika upande huu wa Nyamagana na pengine popote tutaweza kupata. Kwa kweli shughuli hapa ni pevu kweli kweli na si ndogo, lakini mwisho wa siku shirika la utangazaji Tanzania TBC liko nawe katika kuweza kuhakikisha utapata kila kitu ambacho kinaweza kupatikana katika kuripotiwa katika umaridadi mzuri kabisa na wenye ueledi mkubwa kabisa katika kuweza kuripoti mambo kama haya. Basi niwarudisheni studio, tutaweza kuwajuza kadri mnavyozidi kwenda katika yale yote ambayo tunazidi kuyapata. Studio kwenu Mavindi pamoja na Mafuru.
Kutoka hapo mkoani Mwanza katika jimbo la Nyamagana kwa kutujuza hayo, lakini tutaungana na wewe hapo baadaye kuweza kutupa matokeo zaidi katika unafasi.